Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Sisi wajibu wetu ni kuletea yale mastori yote ambayo yanazidi kutokea kote duniani, lakini stori kubwa ambayo tunao kabisa siku hii ya leo, tukaona ngoja tukusogezeni kuhusiana na tetesi kubwa kabisa ya mwanadada mrembo kabisa kutokea lebo ya WCB, na sio mwingine tena ni Zuchu ambaye kuna mtu ambaye ananyemelea tayari na namba yake ya simu fulani hivi ananyemelea pale, anamhitaji Zuchu, anamtaka. So Zuchu kaona sikae kimya, akaona avunje ukimya, mwambie mtu wake kabisa mapema Diamond Platnumz, bwana kuna mtu ambaye ananifuatilia, ananikubali sana, lakini mimi sitaki. Yani Diamond kaamua kutoa kabisa namba, kaiweka hapo yani kaitoa namba kabisa, bwana mwenye namba hii akome mara moja, aache. Nitaenda kusoma ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuandika hapa. Mwenye hii namba nikujuze tu kuwa mwanamke wangu official Zuchu amenifikishia habari zako. So Diamond ametoa onyo kali kabisa katika namba hiyo na ame screenshot pia akaionyesha hapo kwa huyo mtu ambaye anamfuatilia Zuchu, ni bora mwache kabisa. Huyu ni mtu wa mtu, ni mali ya mtu tayari anahudumia. Licha kwamba Diamond Platnumz amekuwa hafunguki rasmi kwamba yeye na Zuchu kwamba ni mtu na mtu, lakini ndo hivyo kaamua kufunguka leo yani na kusema kwamba huyu ni mali yake. So huyo mtu ambaye anamfuatilia Zuchu ni bora amwache. Alichoamua kufanya na Diamond pale, yeye kachukua ile namba ka screenshot, afu mwenye tatizo hilo, mwenye tabia hiyo ambaye anamfuatilia Zuchu, so atajiona yeye mwenyewe, atajua kabisa hii namba yangu sio namba yangu, hii namba yangu au sio namba yangu, yeye ataona hapo hapo. So ka screenshot na kaiweka hapo kabisa, mwenye namba hiyo akome mara moja, asimfuatilie Zuchu. Zuchu ni mtoto wa kike ambaye yupo chini ya lebo kubwa ya WCB, lebo kubwa kabisa. Tunaangalia kwamba Diamond Platnumz ni kipindi gani alimchukua Zuchu, lakini pia akaanza kumsaidia kumsupport kwenye kazi zake za kimuziki, lakini mpaka sasa hivi Zuchu tunaona amefikia stage kubwa kwenye game la muziki. Ukimzungumzia Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, hakubaliki Tanzania tu bali Afrika nzima. Ni mtoto wa kike ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ameweza kujipatia wafuasi wengi ambao wanafuatilia sana kazi zake za kimuziki, lakini pia wanamsupport kwenye kazi zake za kimuziki. Ni mwanadada mmoja hivi ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. Kwanza anaandika mashairi, lakini pia anatunga, anaimba, ana vitu vingi ambavyo anavifanya sana Zuchu. So lebo ya WCB tokeo alivyomchukua tu Zuchu ameweza kumsaidia sana mpaka katika stage hiyo ambayo amefikia, amepiga hatua kubwa sana, ni lazima awashukuru sana WCB. So katika huyu mtu ambaye anamendea sana Zuchu, Zuchu akaona itakuwa sio vyema bwana akikaa kimya, ni bora tu amwambie mtu wake kabisa, ili maana akikaa kimya hapa, mwisho wa siku Diamond anaweza kahisi kwamba labda huyu Zuchu ananicheat. So ameona tu afanye ustaarabu tu mapema kabisa aweze kumfahamisha Diamond Platnumz, bwana kuna mtu moja mbili tatu ananifuatilia na ninyemelea, anasema anitaka. Alichokifanya Zuchu, alichokifanya Diamond Platnumz yeye ni alichukua tu ile namba ka screenshot pia akapost kwenye Insta story yake pale. So mwenye tabia hiyo hapo yeye atajiona na atafahamu kabisa hii namba yangu sio namba yangu, atafahamu kabisa hapo. Na amemwonya kabisa mtu ambaye anamfuatilia Zuchu, bwana kama unajikubali unajipenda, ni bora uache kabisa, usimfuatilie mtu wangu. Huyu Zuchu ni mke wangu, mwache, usimfuatilie. Ukiona vielea ujue vimeundwa. Zuchu tokea anaenda pale WCB hakuwaga mzuri hivyo. So Diamond Platnumz mwenyewe ndo kamfanya Zuchu mpaka sasa hivi anang'ara, anapendeza na shine. Yote hayo yanatokana na Diamond Platnumz kwamba ni jinsi gani anazingatia, anamhudumia mtoto wa kike, anazidi kushine, anapendeza, anakuwa na muonekano fulani hivi. Lakini kingine Diamond Platnumz pia amemsupport sana kwenye game la muziki mpaka sasa hivi tunaona Zuchu. Ukimzungumzia Zuchu ni mwanadada fulani hivi, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, amejipatia wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia, na yote haya ni kutokana na lebo kubwa ambayo yupo ya WCB. So Diamond Platnumz ameweza kumsupport sana Zuchu mpaka kumfikisha katika hatua hiyo ambayo mpaka sasa hivi yupo. So mtu tu anatokea huko from nowhere, au Zuchu nakuelewa na kupenda, atajitafutia baraa. Ndio maana Diamond kaongea tu kiustaarabu hapo, bwana mwenye namba hii kabisa acha kumfuatilia, huyu ni mtu wangu, huyu ni mke wangu, acha kabisa usimfuatilie. So hizo ndio tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea, hayo ndio yameendelea kabisa. Watu wengine ndio hivyo waangalia, mtu anashindwa tu kufahamu na kujua kwamba kwenye mapenzi pia kuwa na ustaarabu ni kitu cha muhimu sana, lakini mtoto anatokea huko tu from nowhere tu anaingia kichwa kichwa tu, anatongoza tongoza tu, anatongoza tongoza tu, hajui kwamba kuna vitu vinahudumiwa. Unaambiwa ukiona vielea ujue vimeundwa. Zuchu anapendeza pale, kuna mtu anahudumia tayari, alafu unatokea tu huko from nowhere, wewe nakupenda sijui nakuelewa. Ndio maana Diamond kaongea tu kiustaarabu, bwana mwenye namba hii tu awe makini kabisa, amwache Zuchu. Zuchu ni mali yangu, Zuchu ni mke wangu, amwache kabisa. So hiki kitu ambacho amekifanya Zuchu ni ustaarabu mmoja mzuri sana, Maana kama angekaa kimya alafu mwisho wa siku Diamond akaja akamfuma labda ana chat na huyo mtu, basi Diamond labda angehisi labda kwamba basi Zuchu kwa kuwa ana chat na mtu huyu basi ananicheat. Lakini alichokifanya Zuchu uamuzi ambao ameufanya ni uamuzi mzuri sana, kaona atoe taarifa mapema kabisa ili afahamu yeye kama mume wake afahamu mapema kabisa, na yeye pia kama mwanaume afanye uamuzi ambao anaona utakuwa ni sahihi. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukran.